Thaniyan, jambo la pili, idha kana hafru alqabri qabla almaut, itakapokuwa kaburi kulichimba kabla ya mauti, fi milki, katika umiliki wake, fahadha makruhun, jambo hili linachukizwa, liannahu la yadri, kwa sababu mtu huyo hajui, hal yamutu huna, huwa atafariki hapa au la, au la, au vipi. Fatakunu alhajatu ghaira mutahaqqaqa, itakuwa haja haijahakikiwa, haijathibitishwa kwa huyu mtu atafariki hapa. Lidhalik, kwa ajili hiyo, qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, amesema la yustahabbu lirrajuli, haipendezeshwi kwa mwanamme au kwa mtu, an yahfira qabrahu, kulichimba kaburi lake, kabla an yamuta, kabla hata hajafariki. Fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu hakika mtume sallallahu alayhi wasallam lam yaf'al dhalik, hajafanya jambo hilo, la huwa, si yeye, wala ashabuhu, wala masahaba zake. Wal abdu la yadri, wala mja hajui, aina yamutu, wapi atafariki. Wa idha kana maqsudu ar-rajul, pindi itakapokuwa maksudio ya mtu isti'dad al-mauti, kwa anataka kwa ajili ajiandae kwa mauti, mimi nachimba kaburi ili nijiandae kwa mauti. Fahadha yakunu min al-amali salih, jambo hili basi linakuwa katika amali njema, wala si kwa kuchimba kaburi. Wa huwa qaulun qawiyyun, nao ni kauli yenye nguvu. Kwa kauli yenye nguvu, bora mtu afanye nini? Achane na hiyo habari, kwa sababu hajui wapi atafariki. Anaweza kuchimba kaburi akafarikia wapi? Ungujani au huko Ubongoni. Sawa? Kwa ina maana haina haja. Imefahamika? Hiyo ndio ikhtisari. Kifupi, haina haja kuchimba kaburi. Ama sanda jawaz, inafaa. Mtu akanunua sanda yake akaiweka ndani, akifariki sanda imo basi. Mas'alatun ukhra, mas'ala nyingine aidan vile vile, mas'alatu lahad, mas'ala ya mwanandani, washaqi fi alqabr, na kuchimbua shaq. Shaq ni mtaro, fi alqabr, katika kaburi. Lahad Kiswahili sisi tuiteje, lakini lahad ni ule ambao unaochimbwa katika nini, lile kaburi upande huku wa kibla huku, huo mwanandani, lakini watu ndio hata shaq unaoita mwanandani, yani nitakutofautisha sasa. Lahad ndio mwanandani, ndio mwanandani sasa asili yake lahad Kiarabu. Ule wa chini ambao tuchimba sisi tumezoea makaburi yetu kuchimba chini katika upande ule wa ukuta wa kaburi kibla kule, kuchimba chini kule, ile inaitwa shaqqun, sawa. Na baadhi ya sehemu nyingine ukienda kama Yaman na sehemu nyingine, wao ule shaq hauchimbi kule tunakochimba sisi, wachimba wapi? Katikati pale katika kaburi, katikati pale. Umefahamika? Katikati manake huku na huku wanaochimba katikati, baadhi ya sehemu. Yote haina shida. Haya, al-lahadu yuqal, lahad inasemwa la hatta lilqabri lahdan, maana yake wewe umeshachimba, maana umeweka, umeshamili katika kaburi kumili, kwa sababu lahad asili yake ni kumili. Anasema hada an shay'i, hada an shay'i, ai maana yake mala ni kule kumili, kuelekea. Au wala hatta lahu aidan, maana moja yote, ima la hatta au ala hatta lahu aidan, yani maana yake umemwandalia yule lahad mwanaandani yeye, zote zina maana moja. Summiya lahdan, umeitwa mwanandani, li'annahu au qad umila, kwa sababu kwa hakika huenda ukamili, au qad yamil, kwa hakika umemili, umemili katika ule upande wa ukuta kule kuelekea katika ukuta, aweza kusema umeelekea an wasati alqabr, umeelekea katika katikati ya kaburi, ila janibihi, kuelekea katika upande wa kaburi, kama vile mnavyoona unachimbwa katika ule ukuta ule ambao kule maiti atawekwa katika ukuta wa unaoelekea kibla, utachimbwa pale katikati ya ule ukuta. Yani mithli ya nini unajua? Unajua vile zile bekari zile hizi za kisasa, lakini si zina zile nini zile shelf wanatia wanavuta, ndo lahdi, kama vile unafanya kama vile kama kuvuta hivi, kama draw. Kwa hiyo uenda kuchimba pale. Kwa ile maiti anapokuja anawekwa, anaelekea wapi? Kibla. Sasa huku ili asidondoke tutaweza kumwekea nini? Labina, vitufali, lakini sio matofali haya yetu. Vitufali vya nini? Kama vya udongo vile, kwa sababu ukiweka matofali yetu yale ni jiwe lile haliozi, si hivyo? Itabidi tuweke nini? Vitufali vile vya udongo vile vitaoza, vitaharibika nao. Kwa tutaweka vitufali mithili ya udongo vile, tutamwekea ili asifanye nini?
Asirudi huku chini. Au kama hakuna vitu fulani hivyo, tutamwekea, tutamtilia nini mle? Vijiti. Tutavitia mle vijiti, yani kuzuia juu na chini ili asiberuke. Hiyo ndio lahad kiufupi. Li'annahu qad afwan, asema washaqu, na shaq ambao ni mtaro, almawdi'u almashquq, ni sehemu ambayo imeshachimbuliwa ambayo ina mtaro fil ardhi, katika ardhi. Wa ajma'a alulama, wamekubaliana wanachuoni, ala anna ad-dafna, kwa hakika kuzika, fil lahadi, kutumia lahadi ambayo tumeielezea, au shaqi au mtaro, jaizani, vitu hivyo vyote vinafanya nini? Vinafaa vyote sawa tu. Wa dhakara alwazir, lakini ametaja al-Imam al-Wazir Ibn Hubaira rahimahullah al-Iraqi, anaitwa Abu al-Muzaffar al-Iraqi al-Hanbali, ametaja rahimahullah al-ittifaqa, makubaliano ya wanachuoni, ala anna sunnata, kwa hakika ya kwamba sunna al-lahad ni lahad. Sunna nini? Al-lahad. Ile bora zaidi ni lahad ambayo hatufanyi sisi katika makaburi yetu. Wa anna shaqqa, na kwa huu mtaro, laysa bisunnatin, si katika sunna. Walihadha, na kwa ajili hii, dhahaba jumhurul fuqahai, wameenda na msimamo wanachuoni wingi wa fiqh, min alhanafiyati, katika wanachuoni wa Hanafiyya, wal Malikiyya, na wanachuoni wa Malikiyya, washafi'iyya, na wanachuoni wa Kishafi, ila anna sunnata, mpaka sisi mashafi kumbe tumo, kwa hakika ya kuwa sunna al-lahad lahad. Leo ukija kaburi yako ukaja chimba lahad huku nyumbani, watu watakuja kupiga makelele, vikanzu wao ushakuja na jambo jipya. Aka jamani, jambo jipya tena? Bwana mnakuwa vivu hivyo sana wa kusoma. Si jipya, ni yale yale haya. Kwa ile sunna, hata sisi madhehebu yetu ya Kishafi nini bora nini? Al-lahad. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alizikwa katika nini? Al-lahad, hakuzikwa katika shaq. Na walikuweko wachimbaji kaburi wawili katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Wakasema masahaba, yeyote atakayefika mwanzo, ilikuwa kuna mchimbaji mmoja anachimba lahad na mchimbaji wa pili achimba nini? Shaqu. Wakasema yeyote atakayefika mwanzo ndo atakayechimba, lakini aliyekuja mwanzo ni yule wa lahad, akachimba akazikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika lahad. Imefahamika? Sikilizeni vizuri, ni madhehebu yetu ya Kishafi. Wa annahu, na kuwa jambo hilo la lahad, afdalu min ash-shaqqi, ni bora zaidi kuliko mtaro. Wa dhahaba al-Hanabila, na ameenda Hanabila katika msimamo wa Dhahiria na madhhabi ya Dhahiria ambayo ya al-Imam Abu Daud au al-Imam Daud al-Dhahiri, ambayo yanatetewa sana na al-Imam Ibn Hazm al-Andalusi katika kitabu al-Muhalla fi al-Athar, anatetea sana madhhabi yake ya Dhahiria. Wameenda na msimamo ila istihbabi al-lahadi, juu ya kupendezesha kuwa ni mustahabu, inapendekezwa lahad mutlaqa, moja kwa moja, bora lahad moja kwa moja, wao wanasema ndio bora. Ai sawaun kanat al-ardu, wanasema sawa sawa ikiwa ardhi sulbatan ni ngumu muchimbe lahad, au rakhwatan, au ikawa layinatan, au ikiwa ardhi ni laini muchimbe nini? Lahad, nini ule mwanandani. Madhhabi Hanabila na nani? Adh-Dhahiriyya wanaona hivyo. Imeeleweka? Lakini katika madhhabi ya Malikia na Shafi'iyya na madhhabi ya Hanafiyya wanaona ni bora zaidi tu, ni bora zaidi nini? Lahdi kuliko nini? Shaq. Maana kuna nini hapo? Kuna nini? Al-afdaliyya, kipi kilicho bora zaidi? Wao wanaona nini? Lahd kuliko shaq. Hawa Hanabila na Dhahiria wao wamekuja kukata moja kwa moja, wanasema bora nini? Bora lahdi tu, hawakutaja saa shaq. Sasa ardhi ni ngumu au ardhi ni laini. Fallahdu, basi lahad mwanandani, afdalu, ni bora zaidi, washaqu, na shaq mtaro, jaizu, inafaa. Huu ndio msimamo wa sawa sawa. Maneno yote hayo chukua haya ya mwisho, kuwa lahadi nini? Ni bora zaidi mwanandani ambao unachimbwa juu ya ukuta ulioelekea kibla, pale ndio unachimbwa, anaingizwa kule maiti. Hii ni bora zaidi kuliko nini? Shaqu ambao ni mtaro. Lakini je, inafaa? Inafaa, ni jaiz. Na baadhi wanachuoni wakapita mapito, ikiwa ardhi ni ngumu bora nini? Lahad. Ikiwa ardhi ni laini bora nini? Shaq. Wakapita mapito hayo.
Sasa niulize swali, ardhi yetu yakubali haikubali? Haya, wazee wasema ardhi yetu hii ya Konde, baadhi ya sehemu au Pemba, baadhi ya sehemu inakubali ni ngumu, na baadhi ya sehemu haikubali, si ndivyo? Basi sehemu zinazokubali tuchimbeni lahad mwana ndani, tuihuishe hii sunna ambayo ni mahjura, imegurwa, maturuka, imeachwa, mansia ambayo imesahulikana sunna hii tuihuishe, sio? Akifariki mtu katika ardhi ngumu tuchimbeni lahad, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amezikwa katika lahad, na ardhi ikiwa laini tuchimbe nini? Shaq, mtaro. Lakini Hanabila na Dhahiria wameenda wao, ikiwa laini ikiwa ngumu uchimbe nini? Mtaro. Wanachuoni waliopita mapito ya kati na kati ya kuwa ardhi ikiwa ngumu lahad, ardhi ikiwa laini shaq. Wamesema illa yao, illa wanasema ardhi ikiwa laini ukichimba lahadi, mtu akija kukanyaga au akipita mdudu akikanyaga mdudu mkubwa, itafanya nini ardhi? Ile kaburi itafanya nini? Itachopea, itadidimia. Hii ndio illa yao. Imeleka. Kadhalika inakuwa ni ngumu kwa sisi tukija pale tukizika tukizunguka kaburi, kaburi itafanya nini? Itaditia nding ndani. Kwa ndo akasema ardhi laini msichimbe lahad, ardhi laini chimbe nini? Mtaro, shaq. Lakini huku nyumbani hakuna ardhi laini wala ngumu, watu wao ni mtaro mtaro tu. Hawa sije kuona kaburi la lahad mimi. Tokea fahamu zangu sije kuona. Nasikia kuna siku sijui huko maeneo ya wapi, sijui huko Kupemba, watu walihuisha hii sunna, watu walipiga makelele hao, fujo kweli kweli. Sehemu huko. Sehemu za kuelekea kibla kibla huko. Watu walipiga kelele kweli kweli. Wakuja na mambo mapya hawa ama hawa. Nani jamani, mambo mapya yapi? Ni yale yale katika vitabu, ni uvivu tu, watu wataki kusoma. Yako awe darsa watu misikitini hawako. Wako wapi? Kwenye vigaro vya kahawa na mazungumzo. Mkisha leo wewe ndo likitokea jambo la dini wewe ndo mzungumzaji mkubwa. Ah, mimi sijasoma hapo, lakini hunidanganyi. Aka hujasoma hudanganyi. Si tunzaliwa Pemba hapa. Babu yangu ilikuwa ni imamu. Haya kwa imamu. Wewe maamuma lakini. Sasa kaa chini usome. Umefahamu ya ikhwa? Mafhumu? Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Naam, tayyib, barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Kwa kumalizia mas'alatun, masala ambayo nyingine, hukmu ilqa'i almayyit fi albahr, hukumu ya kumtupa maiti baharini. Umefahamu leo tumesoma nini, sio? Swala la kwanza kwa ikhtisar ni nini? Kujinunulia sanda inafaa haifai? Tumesema jaiz, inafaa. Kununua sehemu kwa ajili ya kuja kuchimbwa kaburi lako kabla ya kufa inafaa haifai? Tukasema jambo linafaa hilo. Na ya tatu tukasoma kwa kulichimba kaburi kabla ya kufa, tukasemaje? Kiufupi sasa ikhtisar ni kuwa ile jambo ni makruh, halifai, bora mtu afanye nini? Aache. Japokuwa wanachuoni wengine wametoa ufafanuzi, ikiwa ardhi ni yako utachimba inafaa, na ardhi kama si yako ni al-maqbara al-musabbala usichimbe, sawa. Lakini iliyo bora zaidi aqrab ni kuwa mtu afanye nini? Aache hili. Na tukasoma na nini vile swala la lahad na nini shaq. Tukasema ile bora zaidi ni fanya nini? Lahad kuliko nini? Shaq. Lakini ikitokezea shaq, yule mtu ataka kuchimba afanye nini? Achimbe ardhi ikiwa laini, au hata kama ardhi ikiwa ngumu, akiona yeye achimbe shaq, sawa, na achimbe, hakuna shida. Lakini hadithi imekuja, hadithi sahihi kabisa, wa al-lahadu lana, lahad mwanandani ni wetu sisi Waislamu, lana ay lilmuslimin, washaqqu na shaq mtaro lighairina, ni kwa watu wengine ambao sio sisi. Nani? Alyahudu wan nasara. Hadithi imekuja hiyo, wanachuoni wakasema ile bora zaidi bora nini? Al-lahad. Lakini wengine wakapita mapito wakati na kati, wasema ikiwa ardhi ni ngumu bora lahad, ardhi ikiwa ni laini bora nini? Shaq. Allahu a'lam bihkamihi. Haya, ni ipi hukumu ilqa'i almayit fi albahr? Ipi hukumu ya maiti kumtupa baharini? Ittafaqa alfuqaha, wamekubaliana wanachuoni min alhanafiyyati walmalikiyyati washafi'iyya walhanabila, katika wanachuoni wa Hanafiyya, Malikiyya na Shafi'iyya na Hanabila, ala anna man mata, kwa hakika yule ambaye atakayefariki fil bahr, katika bahari, ndani ya bahari akafariki huko, pengine kwenye safina akafariki, alikuwa anaenda safari, wakana yumkin, na ikawa inawezekana an yasila bihi Ila sahil, kufika yeye mpaka wapi? Maana yake kufikishwa mpaka asahil, maana yake ni ile ufukwe, ufukweni pale. Wayudfanu fihi, na akazikwa katika sehemu hiyo pembezoni mwa ufukwe. Annahu yajib, jambo hilo basi laajibika kama inawezekana, lakini ala man ma'ahu, kwa wale ambao wako pamoja na yeye amefariki katika jahazi, wamfikishe ufukweni wamzike. Alintidharu, kadhalika wamsubiri hata yasilu ila sahil, mpaka afikishwe wapi? Ufukweni ili azikwe. Imeeleka annahu kwa yajibu, kwa jambo hilo linawajibika ala man ma'ahu, kwa wale walio pamoja naye, alintidhar, kusubiri, kilugha nyingine kungojea, hata yasilu ila sahil, mpaka wafike wapi? Ufukweni, waende wakamzike. Wayadullu ala hadha, na jambo hili linajulishwa katika ile dalili ma ruwiya an Anas ibn Malik, yale yaliyokuja kupokelewa kutoka kwa Anas ibn Malik, anna Aba Talha radiyallahu anhu wa ardah, wa Abu Talha, hakika ya kwamba Abu Talha Allah miradhi, rakiba al-bahr, alipanda kuelekea baharini, maana safina au jahazi walipanda. Na hii ni kisa, walikwenda kupigana vita jihad, walienda jihadi hawa, kwa wakapanda jahazi kuelekea jihad. Famata, akafariki basi. Falam yajidu lahu illa jazira, hawakumpatia yeye na kumuonelea yeye huyo Aba Talha isipokuwa kisiwa. Wakakiona kisiwa kile, kisiwa kile. Baada sab'ati ayamin, baada ya kushakupita siku saba ndio akaona kisiwa kile, lakini alifariki hawakumtia kwenye bahari mpaka ilipopita siku saba akakiona kisiwa kile jazira. Fadafanuhu fiha, basi wakamzika yeye Aba Talha katika kisiwa hicho, ndani ya kisiwa hicho. Walam yataghayyar, wala ilikuwa hajabadilika bado kiwiliwili chake, maanake hajaoza, iko vile vile. Sharahu alhadith, wanachuoni wanakuja sherehesha hadithi hii, maelezo nimeandika, wanasema alhadith, hii hadithi yadullu ala karamati li Abi Talha, inajulisha juu ya ukarama, kuwa na makarama Abu Talha radiyallahu anhu, haithu hafidha Allah jasadahu, namna ambayo Allah amekihifadhi kiwiliwili chake, walam yataghayyar, hakikubadilika, hakioza, raghama mururi al-ayyam, pamoja na kupita masiku mingi, lakini kiwiliwili chake kilikuwa kiko vile vile. Na hapa baadhi ya wanachuoni wanasema hii inaonesha karamatu wa fadlu shuhada, utukufu na karama na fadhila ya mashahidi, wasalihin, na watu wema. Lakini hii si dalili kwa kusema ati hafidhul Qur'ani haozi kaburini, si kweli. Na kama ni kweli tuleteni dalili. Mmetoa wapi nyie wale hifadhi Qur'ani haozi kaburini? Hebu tuleteni hiyo dalili, japo nusu kipande ya dalili. Sio kweli. Watu ambao imekuja dalili kwa haozi ni nani? Al-anbiya war-rusul, manabii na mitume peke yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha, haika Allah, harrama ala al-ard, ameharamisha juu ya ardhi, an taakul, kula, ajsad al-anbiya, viwiliwili vya mitume. Ardhi imeharamishwa na Allah isivile viwiliwili vya mitume peke yake. Hakuna hafidhul Qur'an ukatwambia ati haozi, tuletee dalili japo kipande. Umepata wapi hayo? Japokuwa tunakiri na fadhila zote na ubora na utukufu alionao nani? Hafidhul Qur'an, lakini msizidishe mambo kumpwa lifti lakini watakapiga na honi. Sifanye hivyo, utakuja shushwa kwa gari ya watu. Imeleka. Kwa hiyo ala kulli hali tutafikia hapa kuhusiana na masuala haya, tutakuja kuelezea katika darasa iliyokuja, kwa sababu muda wa swala umeshakaribia, tusiwakere wale wanaokuja kuswali. Tutafikia hapa, tutakuja kurejea hapo kuhusiana na masuala hayo, kisha tuendelee mbele. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.